10,000 sema oye.
Oil, baby. Ah, ah,
10,000 sema oye.
oil, baby. Ah,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisee, sikilizeni, sikilizeni jamani. Mimi sitaki niongee sana kwa sababu hapa sikuja leo kuongea. Mmeona huyu mpuzi anachokifanya? Eh? My brother, mmeona? Mmeona anachokifanya huyu? Haya. Na huyu tumfate. Yaani mimi Siafu sasa hivi niko Kagera huku, nitoke Kagera, nipite mikoa, nivuke mikoa yote mpaka nifike Dar es Salaam, nipande boti, nikifika boti, nikifika Zanzibar, nimtafute, halafu nimwambie upumbavu huu au miradhi. Au nimwambie nimpe nasaha. Wazee, nataka hivyo. Mnataka nimfikishie nasaha huyu mie, nimfuate private huyu kabla kukosoa upumbavu. Ndio mnavyotaka? Mnataka nimkosoe kwao, chumbani kwake? Wazee, ndio mnataka hivyo? Ona anachokifanya. Amevaa nguo imeandikwa Zanzibar, yuko Forodhani, nyuma kunapita watu wazima, mamake, kuna bibi hapo mtu mzima, mamake anamzaa kabisa huyo.
10,000 sema oye.
Haya, TikTok inaangaliwa na watu wangapi? Siku hizi watoto wadogo wanamiliki TikTok. Mtoto kazaliwa 2005, 2003 anamiliki TikTok. Anajifunzia nini? Ukiacha watoto wadogo nasari ambao wanaacha kwenda wanaenda shule, wakirudi wanachukua simu za wazazi wao. Haya, video hizi ndo watu wa maana wenye adabu zao wanaangalia simu pamoja na watoto zao. Ndo hivi. Mtu mzima huyu. Na huyu mtangazaji naye na familia. Nimfuate huyu, nimpe nasaha. Mfuate private. Kwanza usingefanya tu kama we shehe ungemfuata huyu. Hii video ishaangaliwa na watu wangapi? Nendeni mkaangalia hii video imeangaliwa na watu wangapi? Comment zake ziko ngapi? Kasomeni comment. Mnanifuata, nimemwata yule Harubu, nimemuelekeza kila mtu, ungemfuata, ungemfuata, ungemfuata. Nimfuate vipi mtu? Mtu kwenye video yake kuna comment 600, ina viewers 200,000, 500,000, watu wanamgomba kulingana na upumbavu wanaofanya pale. Mtu video haitoi wala haifuti wala haombi radhi. Halafu mtu na kuja juu na kemea, natoa agizo, halafu eti mtu ananiambia mie ndo nina makosa, eti nimemweka wazi. Haya, huyo hapo, hiyo video karekodi wapi hiyo? Forodhani hapo, kuna watu wanapita hapo. Haya, video kairekodi Forodhani. Baada ya kurekodiwa Forodhani video ikapostiwa TikTok. Haya, mimi nataka kukosoa nimfuatie chumbani kwake. Haya, nimtafute huyu tuonane hoteli tukae. Tukodi na guest kabisa tuingie ndani. Nimpe nasaha. Au je mnatakaje? Haya, nimpigie simu mtu. Kafanya upumbavu hapa. Halafu mimi nimpigie mtu simu. Nimkosoe kwenye simu. Ikiwa yeye kakosoa kafanya upumbavu mbele za watu wanaona. Halafu mimi nimpigie mtu simu. Watu watafahamu vipi kama nilimkosoa? Watu wataelewa vipi kama huyu kafanya kosa? Wazee, are you serious? Mko sawa kweli kwenye akili zenu watu wa comment? Mko sawa? Wazee wa kushare, wazee wa kunitukana na kunijibu majibu ya hovyo. Mko sawa akili? Wazee, kweli mumenyonya vizuri nyewe kwa wazazi wenu kweli mmenyonya matiti, mkapata akili na maarifa na huruma. Haya, huyu hapa nakupa we ulioandikwa nguo imeandikwa Zanzibar. Nakupa siku 5 au 4. Nataka uongee juu ya Wazanzibari kwamba umewakosea Wazanzibari, lakini pia umekosea maadili, lakini pia umekosea kijamii. Mimi sidhani kama kuna wabongo wanaweza kukubali hii video pia. Sidhani kama kuna wabongo wanaweza kukubali tukio la huyu wakasema entertainment. Sidhani kama kuna mtu mzima na mtoto wake wa kike wa kiume akakubali mtoto wake angalie video ya huyu jamaa huyu. Mwangalieni huyu, mnamjua nyie. Yupo mtu? We mama, are you ready? Uko tayari kuweka video mbele ya mtoto wako aisikilize? Are you ready for that? Madam, my brother, are you ready for that? Uko tayari? Wewe mtoto 2003 kimbele mbele. Hujazaa, hujui uchungu wa maisha, muhuni mmoja wewe. Uko tayari kuangalia video mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, mbele ya kaka yako? Are you ready for that? Are you ready? Uko tayari? Au injust upo tu haujitambui, unainge, yani una hengehengi tu in this world. And then huna future. Shule umefeli. Umepata mimba wewe mtoto wa kike, puzi wewe. Kwa kuendekeza dunia na anasa. Unaharakia maisha, ngono imekutawala. Haya, hii sauti hii unaweza kaiplay mbele ya mamako mzazi.
oil, baby. Ah,
Haya, huwezi, you can't, huwezi.
Aya, wewe ulioandika nguo imeandikwa Zanzibar, sikiliza, sikiliza vizuri. Mimi ndio Ibrahim Siafu. Ukipenda unaweza ukaita mtambo wa kurekebisha tabia. Nite vyovyote. Nite shehe muhuni, nite shehe ubwabwa, whatever you want you can call me. I don't care about that. Yes, because nipo kwa ajili ya kufuta na kusahihisha ujinga. Tena sana sana nikiona Wazanzibari wanafanya ujinga au mtu yoyote ambaye anafanya ujinga Zanzibar, nitadili naye. Nakupa onyo, nakupa taarifa. Yule mwenzio yule Harubu sijampa taarifa kwa sababu comment zilikuwa ziko nyingi katika video zake. Watu wengi walikuwa na comment pale, wanamtukana, wanamkosoa, wanamwambia umefanya kosa mtoto huyu kumfanyia hivi. Yule alikuwa watu tayari washamjibu, hajataka kufuta video. That's why nimekuja kumuattack moja kwa moja. Sasa wewe nakupa tahadhari. Mzee, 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 mzee. My brother, mzee, ikiwezekana futa video kwa sababu nitakuja kuitumia video hii tena katika episode inayokuja. Lakini pia omba radhi juu ya upumbavu ulioufanya. Iko nje ya maadili. Nini watu wajifunze? Okay, wewe una mtoto? Wewe hujazaa? Mzee hujazaa na kuuliza, wewe una watoto? Eh? Aya, jamaa huyu yuko alovaa cheni. Wewe unavaaje cheni my brother? Unavaaje cheni? Unavaaje cheni? Unatuzalilisha wenye ndevu. Unavaaje cheni kijana? Nakupa siku 4 au 3. Muda huu niko bize, kuna madarsa lazima niyaposti katika akaunti yangu. Kuna madarsa mashehe zangu washatoa, natakiwa niwawasilishe watu wafaidike. Lakini mimi binafsi pia nina kazi binafsi. Kagera imenileta, niko bize kuwatumikia watu katika mambo yenye maslahi na manufaa ya nchi yangu. Nataka ukae tena uiangalie video yako na utafakari ya kwamba kwanza wewe ni binadamu, utakuja kuondoka katika mgongo wa ardhi siku moja. Lakini pia tafakari ya kwamba video yako inaangaliwa na watu wenye rika zote. Hii TikTok inakubaliwa kuangaliwa na kila mtu. After that, nini faida? Baada ya yote hayo, nini watu wanafaidika? Nini maslahi ni, yani yanapatikana maslahi gani katika upofu huu uliotengeneza? Sina muda wa kukufata chumbani kwako. Tumeelewana? Umefanya kosa mtandaoni, umeliweka wazi, watu wameliona. Siafu ataingilia katika hilo kosa, atasawazisha, atakemea, atakanya kwa uwezo aliopewa na Mungu. Sina muda nikufate nyumbani, nikutafute. Oh, manake, maana wewe mimi nikutafute na cheke zangu nitoke Kagera nije kwako eti nikainawe kitako. Huo pumbavu sifanyagi. Ikiwa yule Harubu watu walikuwa wanamkosoa pale mbele za kwenye ile video, alikosolewa comment 600, comment 200 alikosewa na still hakutoa video. Angenielewa vipi mimi ningemfuata kwao? Namkosoa, namwambia mtoto umemdhalilisha, anantukana. Haya, kwa mfano ningeenda kumuona angenifanyaje? Ikiwa kantukana matusi makubwa, mama yake kafikia hatua mpaka kunitisha, kuna sijui nini. Haya yote hayo. Okay, ningemfuata angeniambia nini? Yaani mna comment ujinga tu. Bora umfuate, sijui hukufanya sahihi, sijui kafanya nini, sijui mara mtoto sio wako, za wako, shenzi type wewe. Unaongea hayo kwa sababu we mgumba uzai, ndio maana wanawake wote waliomiliki watoto waliozaa hawakuweza kujibu comment za kipumbavu. Wanawake wote waliozaa hawakuweza kukomenti ujinga kama uliokomenti wewe hapo. Tutawanyosha na mtanyoka kama rula. Na mwezi kunifanya kitu. Yani usijiumize ukasema Siafu tumroge uniwezi. Oh, Siafu tupambane tumtafute tukimwona tu huwezi. Na hata ukiniona huwezi fanya chochote. Kuna wangapi walishantisha kabla yenu. Kazi itaendelea mpaka nife. Na wala sitishiki. Mnahangaika kuzifuta akaunti, mnahangaika kuniteketeza, eti mnawatuma mpaka wanawake. Hii sitaki niongelee, nitakuja kuzungumza mabili. Mnawatuma wanawake wajitongozeshe kwangu ili munipate. Ah, munipate, tafuta njia nyingine wazee. Mimi sina hizo hisia za kijinga jinga. Tutawanyosha na tutahakikisha mnanyoka kama rula.
Ah. Ah.
Wazee, Wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida. Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wa billahi wa tallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto, hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto umejichua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anaridhika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu, nimemuuzia huyo, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kujikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu.